Habari za saizi ndugu zangu wa Tanzania. Leo nipo katika kijiji cha Rungwe Mpya, nimekuja kumtembelea kijana wetu anaitwa Samuel Anton. Kijana huyu ana changamoto ya kutoweza kutembea, kwa hiyo maisha yake yote anakuwa akilala. Na upande wa shule huwa walimu wanamtembelea hapa ili kumsaidia, kumfundisha, lakini pia kuja kumwangalia maendeleo yake. Kwa hiyo nikaona si vyema nije nimtembelee hapa, nije nimwangalie Samuel Anton, nije pia niangalie vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya ndugu zangu wa Tanzania, ili mtoto huyu basi aweze kwenda shule kama wanavyokwenda wenzie. Wapo watu ambao wana changamoto mbalimbali, lakini kwa kuwezeshwa basi wanaweza kwenda shule na kupata elimu. Kwa hiyo kwa hilo ambalo tunalifanya kwa wengine, basi naomba tulifanye kwa kijana wetu Samuel Antoni. Maisha yake yamekuwa ni ya kulala kama hivi, maisha yake yamekuwa ni maisha ya kukaa ndani. Kwa hiyo leo niko na mama yake, na hapa hiki ndio chumba cha Samuel Antoni. Karibu sana mama, utuelezee kitu gani ambacho, changamoto ipi ambayo mwanao anayo, lakini pia ni kitu gani ambacho Watanzania tunaweza tukawashirikisha wakatusaidia ili mradi mtoto wetu apate kwenda shule. Karibu sana.
Asante. Kwa kweli mimi tangia 2010 ndipo nilipomzaa huyu mtoto, akawa amepata changamoto ya kuugua. Aliugua tukampeleka hospitali Kasulu pale tulilazwa, baadaye akawa amepona. Alivyokuja kupona ndo hali yake iko kama hivi mnavyomuona. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu zangu nimlipe msaada angalau tununue hata godoro au kiti mwendo.
Kwa hiyo akipata kiti mwendo Samuel tunaweza tukawa tunampeleka shuleni akawa anaenda kusoma, au hapa hapa anaweza akawa kidogo anatoka nje anaenda na anafanya mazoezi kuangalia angalau kupata mwanga.
Ndiyo, ni kweli naweza nikamfanyia hivyo.
Jamani, huyu ni mama yake Samuel, na hapa hiki chumba ndiyo chumba cha Samuel ambacho anaishi. Kitanda ambacho anacholalia ni hiki kama mnavyokiona. Nimeambiwa kwamba kwa kipindi cha nyuma alikuwa analalia hapa tu, lakini kwa sasa hivi kidogo kuna godoro ambalo amelipata, lakini sio rafiki sana. Kwa hiyo naomba tufanye kitu. Yeye anahitaji godoro, lakini pia anahitaji kiti mwendo ili tuweze kumsupport aweze kutoka angalau hata nje hapo kupata mwanga. Samuel amekuwa ni mtu wa kukaa ndani. Samuel amekuwa ni mtu ambaye hawezi kutembea kwenda sehemu yoyote kama mnavyoona, na maisha ya Samuel ni ya kulala ndani kama hivi mnavyoona. Kwa hiyo naomba ndugu zangu wa Tanzania tulibebe hili, tumtafutie mama Samuel, tumsaidie angalau na yeye apate tabasamu, tumsaidie aweze kupata kiti mwendo au tunaita WheelChair, lakini pia tumwezeshe Samuel apate godoro, lakini pia tuangalie na mazingira ambayo Samuel anayo kwa sasa. Ni mazingira ambayo yanahitaji msaada kwa kweli. Kwa hiyo kupitia ndugu zangu wa Tanzania, na imani Samuel anaweza akarejesha tabasamu. Samuel tunaweza tukampa tabasamu lenye furaha zaidi. Asanteni sana, naomba tushirikiane turejeshe tabasamu kwa Samuel. Mungu awasimamie, atusimamie sote kwa pamoja tuweze kumshika kijana wetu Samuel. Asanteni.